Kiongozi huyo sasa amebadilisha majina yake kwenye mitandao ya kijamii huku akionekana kurejelea shughuli zake za kawaida. Ruga Ival ana maelezo zaidi kuhusu hatma ya aliyekuwa naibu wa rais.
Huenda aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hatowahi kunusa nafasi ya naibu wa rais, cheo ambacho tayari amekifuta na kubadilisha jina lake kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hivyo watu wa Mlima Kenya kwa sasa ni kawaida kwamba watasikia uchungu. Kwanza kijana wao ametimuliwa kwa hali iliyo mbaya, kwa hali ya aibu, kwa hali ya kusulubishwa, kwa hali ya kuaibishwa. Ni kawaida kwa wao kusikia machungu na uchungu, na pia ni kawaida kwa wao kusikia vibaya, kwa sababu jamii ni kama imekuwa betrayed. Manake wao walijitokeza tena tene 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 asubuhi kabisa kwenda kumchagua Ruto. Maadamu leo hii Ruto amegeuka na kutoa yule ambaye alifanya wamchague Ruto, watasikia uchungu. Lakini tunawaambia hivi, kesho pia ipo. Kitu kizuri, ukiona Ruto amekukosea wewe ukiwa ni Mkikuyu, usiongee, hapana. Weka na ile mti yako, ile kura yako. Kama huna chukua. Ukiwa na vijana kwa boma hawana, wachukue. Sasa 2027 ni wakati wa kuambia Ruto, wewe hebu tukuonyeshe.
Yamkini hata faida za kuwahi kuwa naibu wa rais hatazipata. Kulingana na wakili John Swaka, chaguo lake Rigathi kung'atuliwa mamlakani limemletea aliyekuwa naibu rais shida zaidi kushinda manufaa.
But he'll not come back to that office. It is irreversible. It is almost impossible to undo the assumption of Kithure Kindiki into the office of the deputy president.
Kwa upande wake, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Herman Manyora amesema vazi jipya la kisiasa kwa Rigathi litakuwa tofauti, huku akiendelea kupigania kuokolewa mahakamani.
Anaweza kuchagua kwenda Mathira, mnamuona kwa Mathira pale, akae na watu wake, achunge ng'ombe zake, akamue maziwa na aishi kama wazee wale wengine kwa kijiji. Anaweza fanya hiyo na afanye biashara zake. Akija Nairobi anafanya biashara zake, akienda nyumbani anakamua ng'ombe, anaenda kanisa kama watu wengine, mara moja moja anaenda Mlima Kenya na ushangilia, akihesabu miaka na siku zile Mungu alimpa. Anaweza amua kwamba apigane kotini mpaka mwisho, na mwisho hatimaye koti najua bila shaka itamwachilia. Kumwachilia nikimaanisha kwamba kuna kile kigezo kinasema kwamba ukishatimuliwa na impeachment hautasimama tena kwa muda fulani katika uchaguzi au kazi yote ya umma. Nafikiri mahakama itamuondolea hiyo. Kwa hivyo mimi nina hakika mahakama itampa uwezo pass ya kusimama 2027 na akitaka 2030. So anaweza kuamua sasa aanze kampeni yake leo hii mpaka 20.
Hali kadhalika, endapo mahakama itafanya maamuzi yanayomfaa Rigathi, atapata nafasi ya kuwania wadhifa wa kisiasa, lakini ana kibarua kikubwa.
Even if he was to be favored by the courts and the courts declare that the entire impeachment process perhaps was unconstitutional, perhaps was wrong, or even if the court is to set aside the resolution of the Senate, maybe the only award that can come his way is in form of damages and salvation of his political life.
Wakili Swaka aidha amesifu jinsi Wakenya wamepevuka kisiasa na kupongeza utulivu ambao umeendelea kushuhudiwa.
Lakini Wakenya kidogo wameerevuka. Mambo ama matukio ya 2007 yametufunza mengi kwamba japokuwa tunaweza zozana kisiasa, lakini ukabila tumeona Wakenya wakijaribu sana kujiondoa ndani ya ukabila, na that's why umeona watu kama Gen Z wakitokea.
Ruga Ival, TV47.
Asante sana.